Kama wako na watu wengine hamna shida. Imeeleweka? Kama wako na watu wengine ndani, baba, mama na kadhalika, hamna shida. Lakini pia nako unatakiwa uwe na tahadhari. Yuko mchungaji mmoja alikuwa alianza kazi ya uchungaji, alikuwa hajaoa. Sasa anafanya huduma zake. Sasa nyumbani pale wanakuja wadada kutoka kanisani, watendakazi kanisani, wanakuja wanasafisha pale. Sasa wakiwa wanasafisha, yeye anakaa nje, akai ndani. Wanasafisha mpaka wanamaliza, alafu anasema tumemaliza, wanaondoka, yeye anaingia ndani. Sasa kumbe kulikuwa na mawakala wawili wa shetani walikuja kanisani, wanajua hajaoa. Kwa hiyo wakaja wakawa wanajuana sisi ni mawakala, wakawa wamepatana sasa kwamba sasa sikiliza, sisi tunapoingia kufanya usafi, tufanye usafi. Tukishafanya usafi sasa mimi nitaondoka kimya kimya, utabaki wewe. Ukishabaki mchungaji yuko nje, kumbuka. Ukishabaki wewe kweli, akaondoka, washapanga mission yao, kaondoka. Alipoondoka ndani, yule dada akavua nguo zote ndani, yuko peke yake, lakini si mchungaji yuko nje, hajui lolote. Akaanza kupiga kelele, mchungaji nisaidie! Anajua labda kuna nyoka, anajua kuna nini. Kuingia akamkuta mtu hana nguo. Tuko sawa? Mchungaji kutoka kachanganyikiwa, yani. Ilikuwa ni neema ya Mungu.